Naam.
Vizuri.
Tuko poa.
Tamasha umelionaje kwanza, kuanzia maandalizi, lakini namna ambavyo pia Ali kwa mara ya kwanza anatambulisha wachezaji wa Young Africans leo hii?
Tamasha ilikuwa vizuri, limepangiliwa vizuri. Ally Kamwe amefanya vizuri sana, tofauti na ambavyo tulitarajia. Alichokifanya kwetu sisi kimetusurprise. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa
Kwa upande wenu mashabiki, mmeridhika na performance ya timu leo hii kwenye mechi ya kirafiki?
sana. Yaani sisi tumeridhika kufungwa kulikotokea leo, tumependa, tumefurahia, hatuna kinyongo na kocha, wachezaji wala viongozi.
Mmefurahia kumbe?
Huu ni mtego kwa ajili ya tarehe 9, tarehe 12 I mean.
Hata wao pia jana walivyofungwa walisema ni mtego. Na
Wale hawana timu. Nimetoka kuambia watu, yaani ni afadhali umsajili Ndaro kuliko kuwa na yule Dumbia. Hajui mpira kabisa, hajui mpira, hajui mpira kabisa.
Dumbia Osimhen
Mimi niko vizuri kuliko yeye, hajui mpira kabisa.
ukifanya mazoezi unamzidi,
Nikikimbia Coco Beach wiki 3 kwa kujitolea, Dumbia hawezi kuniweka nje.
kwamba hizi ni salamu pia kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo.
Yes, na safari hii tumepanga ni kuanzia 7.
7 goli 7.
Kuanzia 7 kwenda juu. Tutawafunga goli za kutosha tarehe 12.
Kitu gani ambacho kinawapa pengine kujiamini Jimmy?
Sisi tuna wachezaji wa daraja la kwanza Afrika. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hawa watatusaidia tu, lakini sisi tuna uwezo wa kuwafunga Simba tukiwa na wakina Nkane, wala huu usajili mpya tusiuguse. Tukiwa tuna Shua Boy, tuna Nkane, tuna wakina Job, tuna uwezo wa kuwafunga vizuri kabisa.
Maana umeona alichokifanya Peter Shalulile,
Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ameprove Afrika, ni mchezaji wa daraja la kwanza, ni mchezaji ambaye kucheza kwenye ligi hii sisi tunasema Mungu ametujalia Watanzania, sio wana Yanga, Watanzania kumshuhudia Peter Shalulile. Angalia namna ambavyo alivyokuwa na receive ule mpira, anavyo muhaidi defender, anavyoingia kwenye sanduku, yani ni kitu cha ambacho huwezi kukuta wachezaji loko wanafanya vile. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la kwanza na atafunga sana, atafunga sana.
atafunga sana. Tahadhari mnawapa mabeki wa ligi kuu.
Mabeki sio wa ligi kuu, mabeki wa Afrika wote watakao kukutana na Yanga safari hii wajue kuna Peter Shalulile.
Shukrani sana.
Asante.